Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuleta neno na neno ambalo nataka tushiriki pamoja. Nataka tusome kwenye kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 2. Watu wa Bible study msinicheke, nimebebwa na Genesis. Inafundisha Genesis. And fortunately Mungu akanipa mwelekeo wa neno katika Mwanzo. Ni maandiko ambayo mnafahamu sana, lakini nataka tuyaone pamoja. Genesis chapter 2 verses 19 and 20. Ni aya mbili peke yake, lakini ina mambo mengi ambayo pengine ningeyasema. Genesis chapter 2 verse 19 to 20. Kama uko hapo sasa tusome. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone ataitwaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Now the Lord, I would love to read the both versions. Eh? Now the Lord, back to that. God had formed out of the ground all the beasts of the field and all the birds of the air. He brought them to the man, and I love that, to see what he would call, or rather what he would name them. And whatever the man called each living creature, that was its name. Verse 20. So the man gave names to all the livestock, the birds of the air, and all the beasts of the field. But for Adam, no suitable helper was found. Adamu akawapa majina yao kila mnyama na wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Si Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today I have a very interesting sermon, and I want to talk about why God limits himself. Why God limits himself. Sijui sikia hiyo. Why God limits himself. Now, sijui kisa nasema, nitajaribu kuleta. Yaani ni kana kwamba kwa nini Mungu anajiwekea mipaka? Wacha tumie hiyo kwa Kiswahili, eh? Mahali tuliposoma tunasoma story ya Mungu anavyofanya na anavyoumba, anavyofanya uumbaji, na maandiko inasema katika sura ya pili, baada ya Mungu kuumba wanyama wote na ndege wote wa angani, si yeye aliwapa majina? Ha? Si yeye aliwapa? He created them, but he limited himself. Sijui kama nielewa. Si yeye alizipa majina, akazichukua zote, ama in a way akazidirect zote ziende kwa Adamu, Adamu akazipa majina. Si Bwana Yesu asifiwe. Something interesting ni kwamba Adamu na wanyama hawa wote na viumbe hivi vya angani vilitengenezwa kutoka mahali pamoja. All came from the ground. Sijui umesoma hiyo? Sijui kama mnasoma maandiko. Na Biblia inasema vile Adamu aliona anafaa kuita wanyama hawa akawaita hivyo. Si Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikizeni. Ingawa Mungu tunamuelewa kama Mungu mkuu, Mungu aliye na uwezo na adhama zote, lakini kuna mipaka ama limits Mungu amejiwekea na ana sababu zake.
Yes.
Si ndio hiyo? And for the interest of time nitataja kadha, lakini nitachukua moja, hiyo ndio nataka kuishughulikia. Why does God limit himself? Number one, I'll give you several reasons, but I'll pick one alafu nitaiongea hiyo. Kitu cha kwanza ambacho protect his character.
Yes.
Get that? To protect his character. Ili alinde tabia, to protect his character and holiness. Afanye nini? To protect, ahifadhi ama alinde tabia yake na utakatifu wake.
Yeah.
Si Bwana Yesu asifiwe. That you can read in Job 34. I don't have time for that. Job 34 verse 10 to 12. 1 Samuel 15:29. Ninakutaja hii nakimbia, ningechukua kila moja ningeiongelea, lakini sina muda. The second reason.
Kwa nini Mungu anajiwekea mipaka? To allow a creation with free will and moral choice. To allow a creation with free will and moral choice. Mungu amejiwekea mipaka. Do you know? Mungu, hey, hebu nisikizeni. Mungu hatumiagi watu kama robot. He has given you free will and you have moral choice. Mungu amejiwekea mipaka ili kile chochote alichokiumba akipe uwezo wa kujichagulia. Wacha nitumie hiyo. Si Bwana Yesu asifiwe. Number 3. Hiyo ningeiongea, sina muda. Kuna wale nataka kuongea leo. Number 3. Okay. To prove the infallibility of his word. To prove the infallibility of his word. Okay. That is okay. Ili Mungu aoneshane kwamba neno lake halina kasoro, halina makosa. Ndio nasema amejiwekea mipaka. I don't have time, I could have elaborated that. Unaona, kama neno la Mungu linasema, si neno la Mungu linasema Mungu ametukuza neno lake kuliko jina lake. Inamaanisha nini? Whatever God has spoken in his word, lazima afanye hivi. Sijui mnanielewa? Hata kama ana uwezo zaidi, but he has to do exactly as per what he has said. Na ndio maandiko yanasema Mungu si mwanadamu kwamba anaweza danganya wala agairi. Si Bwana Yesu asifiwe. Number 4, na hii ndio nataka nitaacha hizo zingine. To provide an opportunity for man to be involved in what God does. Shika hiyo. To provide an opportunity for man to be involved in what God does. Kitu kingine ambacho kinafanya Mungu ajiwekee mipaka ni ili atengenezee mwanadamu nafasi ya kuhusika kwa yale Mungu anafanya. Si Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mahali tulisoma, yeye aliyeumba ndiye alifaa kuziita majina. Hebu nisikize. Wanaofanya ubunifu wa vitu habuni kitu anaachia mtu mwingine akitaje. Ama inakuwa aje? Ndio kana marato nyodaga. Ũrĩa ũthondekaga kĩndũ, ũrĩa wauma na rĩciria rĩa kĩndũ, ndathondekaga agatwarĩra ũngĩ atĩ wĩciria nĩkĩ kĩu ndathondeka. Athondekaga Adamu mwenyewe ajue hii ataita namna gani. Kile Mungu anafanya, ingawa na uwezo wa kuumba na kuzitaja, anampa mwanadamu nafasi ahusike katika mambo Mungu anayofanya. Si Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo nitaka kuongea leo. Mungu amejiwekea mpaka fulani ili sisi kama wanadamu tupate nafasi ya kuhusika. Amen. Unaona, nyinyi ni wasoma Biblia. I can talk a lot of things from the Bible, nitajizuia because of muda. Kuna maandiko mengine tunasoma na saa ingine leo tusumbua akili sana. Ati Mungu alitafuta mtu wa kutuma. Alikuwa anauliza, ni nani tutatuma? Eh? Whom shall I send? Imagine, yani Mungu amepungukiwa kiasi cha kwamba atafute mtu. Karikara? Yani Ngai yakore no tũgũtũma. Yani Ngai akinyĩte handũ ha kwĩra mwethage mũndũ wa gũtũma. No, no, no. What God was doing, anajiwekea mpaka ili huyu mwanadamu apate nafasi ya kuhusika kwenye mpango wa Mungu. Si Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikizeni. Na hii nitaigiza leo. Si kwamba hii nyumba Mungu hawezi jijengea. He has all the resources. He has all the ability. Nisikize, hata leo ni ka nafasi tu Mungu amekupea. That's what I want you to understand. God has given you an opportunity to participate kwa mpango wa mambo yake ya kujenga nyumba hiyo. Hiyo nataka ielewe. Si Bwana Yesu asifiwe. Na unaona watu wasipoelewa ya kwamba Mungu ametupa nafasi, they miss it, wanakosea sana. Ndio naangalia time maana tuna mambo mengi. Let me give you a Bible example. Let's go to Matthew.
Nataka kuleta mfano wa watu hapa ambao ikawa ni parable, ni nini? Parable ni parable. God, Jesus spoke or gave a parable. Yesu akatoa mfano. Na mfano huu anatoa unanipendeza sana. Hawa ni watu walipata nafasi. Mungu, Yesu anapoongea aliwatunuku nafasi. Na nafasi waliopewa wakakosa kuelewa ni nini Mungu anawafanya ama nini Yesu anawafanyia. Matthew 25, let's go to that. Napenda hiyo sana. Matthew 25. Tuione. Hebu nisikie. Si kwamba Mungu hii yote unafanyaga. Let me ask you a question by the way. Hata hii ingenitoroka acha ikuje. Unafanyaga Mungu kazi ama unafanya kazi ya Mungu? Na ufikirie nimeuliza namna gani? Na ufikirie nimeuliza namna gani? Unafanyiaga Mungu kazi ama unafanya kazi ya Mungu? Think what I'm asking. And let it sink in your mind. Nĩ wĩra wa Ngai ũrutaga wĩ kana nĩ Ngai ũrutagĩra wĩra? Ta wĩcirie ũrĩa ndĩroria. Nĩ wĩra wa Ngai ũrutaga kana nĩ Ngai ũrutagĩra wĩra? Ona wena, if you ukitaka kuongea na rafiki yako ongea. Ni kazi ya Mungu unafanyaga ama unafanyia Mungu kazi? Hebu fikiria nauliza namna gani? That's very interesting, eh? Kama una neighbor ongea naye, kama ushiki na unauliza namna gani? Ni kazi ya Mungu unafanyaga ama unafanyia Mungu kazi? That's very interesting. Naona watu wanabishana. Endeleeni kubishana. Endeleeni kuulizana. Do you work for God or do you do the work of God? No. Take us to Matthew as they discuss what they are discussing. Ati mmeambia namna gani? Ama mjui mnafanyaga nini? Eh? Mwenzako amekueleza kitu? Eh? Wanaofanya kazi ya Mungu mkono juu. Wanaofanya kazi ya Mungu mkono juu. Haya, wanaofanyia Mungu kazi mkono juu. Wale wajui wanafanyaga nini mkono juu. You can never miss somewhere. Huwezi kosa mahali ya kukaa namna gani? Wengine wanachukua ile neutral stand. Unaona? Hawataki kukaa. Hawataki kuanguka. You know, we need to understand these concepts. They're very important. Mambo ingine tusipoelewa, tuta miss the mark. Sijui kama mnanielewa. Okay, haya, hiyo nitajibu tu nikiendelea. Matthew, let's go to Matthew 25 verses 14. Ukiangalia Mathayo hii ambayo ninaiongea sasa, Matthew 25. Some people are still debating on that. It's a hard one, eh? Okay. It's easy if you get to understand what I'm saying. Ni rahisi, lakini sasa hii nikiuliza hiyo itakuwa ngumu, lakini nitakujibu tu. Okay. Ukiangalia Mathayo 25, huyu ni Yesu anayetoa mifano. Na Mathayo 25 ile mfano mnajuaga tu ni ya yale 10 virgins, eh? Wanawali 10, hiyo mnajua sana. But hapo chini, baada ya Yesu kutoa mfano huu, anatoa mfano mwingine wa kulinganisha ufalme wa Mungu. He gives two, anapeana mifano miwili, lakini watu wanaongea ya virgins, eh? If you look at verse 14, anasema, again it will be like a man going on a journey. Again. So tena, kwa hivyo inaonyesha kuna kitu kilikuwa cha kwanza, hiki ni cha pili. So Yesu anapopeana mfano kusafiri, akawaita watumwa wake, akawapa kwa mali zake. Sikia hiyo. Hebu tuendelee. Tuendelee next verse. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Kila mtu, sikia hiyo, kwa kadiri ya uwezo wake. I love that. Kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake. Kisha akasafiri. Unajua Yesu anaongea habari He is talking about future happenings. Anaongea mambo itakayofanyika baada. Nitawaingiza tena. Yule aliyopokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo. Sikia? Akachuma faida talanta nyingine 5. I want you to get those things. They're very important. Vile vile na yule mwenye 2 naye yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Twende. I love that. Lakini yule aliyepokea moja, ukisikia lakini hapa kuna issues. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi, sikia, akaja bwana wa watumwa wale baada ya siku nyingi. Jua mkiwa ule wathire ni agoka. Kuna wimbo hiyo nilikuwa nasikia. Yeye alienda atafanya nini? Haya, tutafika hapo. Sasa maandiko inasema baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu na wao. I love this. Aje yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Next. Bwana wake akamwambia, I love this. Vema mtumwa mwema na mwaminifu juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Next, let's go to the next one. I love this whatever. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Next. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Move on, move on, next. Akaja na yule, sikia yule mtu lakini, akaja na yule aliyopokea talanta moja akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotapanya. Ay, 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 ay. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo. I love this. Bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi hey, mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Sasa nisikizeni. Hii mambo mnafanya kwa wokovu ni kuachiwa, mliachiwa. Mwenyewe alihama. Alipotuita alitupa nafasi ya kuwajibika katika mambo mbalimbali. Yeye akaenda. Na ukiangalia vizuri sasa ni kuingiza haraka, maana nitataja mambo hapo. Kama kuna mambo yanayozuia sisi nafasi tulizopewa na Mungu baada ya huyu Mungu kujiwekea mipaka tuzitumie vizuri, kuna mambo ambayo inahusika. Moja, failure to recognize one's own ability, kutoweza kutambua uwezo wako ulionayo. Hiyo ni kitu moja inafanya to miss opportunities. Sio maana nielewa? Failure to recognize the given ability. Hawa maandiko inasema mwenye kuwapa talanta hizi Jua uwezo wa kila mtu. Watano ana uwezo wa tano, wa mbili ana uwezo wa mbili, moja ana uwezo wa moja, si ndio hiyo? Akawapa nafasi iliyo sawa, a common ground. Amen. Narudia hii na nitaingiza tena. Ninawaambia hii kanisa, hata kama Mungu alitaka ifanywe siku moja, hata inaweza kunuka. Unajua kunuka ni kwani? Inaweza mea. Kwani nini ngumu kwa Mungu? Wewe wacha kujifanya. Ile uwezo umepewa, fanyisha. Maana aliyepewa tano aliambia bwana wake, you gave me five, nimekuzalishia tano, ndio hii. Akaambiwa, good and faithful, well done, good and faithful steward. Unafikiri huyu mwanaume, Yesu anapeana tu mfano, lakini cha ukweli ni kwamba anasema, maana ulioaminika kwa madogo nitakuaminia makuu. Nisikize, Paulo anasema, nafikiri Paulo anaongea, anasema tunapopata nafasi ya kutenda mema, si anasema hiyo tufanye nini? Kwa nini? Maana hata mtu kama angekuwa mgonjwa, kwa mfano sasa kuna mtu amefiwa, tutaambiwa tufanye kitu. Si kwamba Mungu hawezi mshughulikia, lakini anatupa nafasi kama wanadamu tuhusike. Hey, hebu angalia mwenzako muulize, wewe unahusika namna gani kanisani? Unajua kuna watu wanakaa tu kanisa hahusikii. They don't take those opportunities. When opportunity arises, chukua mara moja, maana hujui ni nini kiko mbele. Nitakuleta hapo muda ukiniruhusu. So, maandiko inasema kila mtu akapewa kadri ya uwezo wake. Na tuambiane ukweli, kila mtu anajijua uwezo. Huwezi danganya moyo wako, hawezi. Na hii mambo ya kujifanyaga, nitakuleta tu kwa maandiko. Hii mambo ya kujifanyaga kama wewe sio hiyo uwezo, nitakwambia shida yake. So kitu kimoja ambacho kinafanya watu wakose kujukumika kwa nafasi ambayo Mungu amewapa, mwenyewe amezuia, ni kwa sababu ya kutotambua uwezo wao. Number 2, lack of stewardship mentality. Lack of stewardship mentality. Kukosa mawazo ya kwamba mimi ni wakili, niende moramati. So you tend to think what you have is yours. Na ile mnawekaga nobody can tunya me. This is mine. Onaka yeta. Dakejo, it's mine. Yangu. Hawezi nyang'anya mimi. Na hii inasumbua watu sana. Unaona? Mtu akielewa kwamba kila chochote alichopewa na Mungu, yeye tu ni wakili, ni mtunzaji. By the way, did you know? Hata Biblia inasema hata wewe mwenyewe si wako mwenyewe. Paulo anasema hata wewe mwenyewe hiyo mwili yako ichunge sana, maana si yako, it was bought at a certain price, ilinunuliwa kwa dhamana fulani na mtu anayeitwa Yesu. Yesu alitununua, hata sisi siwe, we are not our own, we were bought at a price. Rĩu kinya we tara mũndũ mwĩre kinya we tiga ũguo thiaga, kinya we ndũrĩ waku we mwene. You don't belong to yourself, you belong to someone else. I'm quoting the Bible, friends. That's what the Bible says in Corinthians. Hai. Lazima uelewe. Na unajua, hii lazima tuelewe. Na kuna kitu mimi najiambia. Whatever is within my disposal is not mine. It's God given. Ili nikipata nafasi naingia mara moja. Na sijui kama unajuaga hiyo. Ukipata nafasi unaingia mara, maana Mungu amekupa na una uwezo. Hapana ngojaga. Hapa utilize those opportunities. Haya. Number 3. Ingine hapa inasumbua watu ni stinginess. Stinginess. Do you know what is stinginess? Stinginess. Stinginess. Ni ile stingy, stinginess, stingy. Being a miser, stingy. Stinginess. Na maandiko inasema ndũkarane indo cia mũndũ wa ritho iraya.
On. I'm quoting the book of Proverbs. Inasema usitamani chakula cha maana hey, haya, mjaisikia hiyo? Proverbs 23. Hebu someni hiyo kwanza. Stinginess. Hata hiyo ulikula utatapika. Stinginess. Proverbs. Stingy. Stinginess. Proverbs. Hebu. Man, do not claim his 6. Oh, imewekwa ndio. Usile mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. Angalia Kiingereza, do not eat the food of a stingy man. Stingy man ni yule mtu mkali, hajui, hakubali kupeana, hajui kunyosha, hajui kunyosha. Oh, mwingine anamuita mkono, ni yeye amemuita simu, mkono birika. Oh, birika inajua kufanya nini? Haya, mkono birika. So, maandiko inasema kwa hii lugha yetu Kiswahili na watu stingy ni kama hii mwanaume wa talanta moja. Anasema mimi nilijua wewe unavunana mahali. Nio maigaga atiriri, turaka kanitha munene na twina ũngĩ mwega tondũ ndĩrenda gwĩka atĩa? Kũruta. Turaka kanitha munene ũcio ũkarĩka mĩaka ĩrĩkũ ũgathoma no tondũ ndĩrenda gwĩka atĩa? Stingy. We mama hujamaliza. Hebu soma basi. Unasikia anasema nini? Oh, twende. Oh, okay. Ulitoka hapo eh? Okay. Aha. Verse 7.
Tiga kũrĩa irio cia mũndũ wa riitho rĩa ũkarĩ, na ndũkanacumĩkĩre rũkũri rũu rwake.
Aha. Aha. Oh, utakininete. Ndũgĩthiĩ na mbere. Na usome Biblia.
Verse 6. Tiga kũrĩa irio cia mũndũ wa riitho rĩa ũkarĩ, na ndũkanacumĩkĩre rũkũri rũu rwake.
Aha. Mũndũ mũkarĩ, hiyo Kikuyu yetu ni mtu aina gani? Mtu mcho hawezi saidia, hawezi pewe anything. I heard of a story, I don't know whether it's still. Hey, somebody told me something very interesting. Kaniambia kuna mtu ukienda kwake anakutaka wewe kwa mlango na maneno si ya kukuingisha, kupeleka, anaongea akipeleka wewe, si kuingiza. Todo
Amu-rĩ, ũguo anonaga ngoro-inĩ yake, noguo atariĩ.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Sikia, akwambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake
Ndĩrĩ hamwe nawe.
Jehova. Verse 8. Ndio kana niko kireke. Let's go to verse 8.
Kenyũ kau warĩa nĩũgũcoka gũgatahĩka.
Why? You will vomit up the little you have eaten. Tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yake matamu yanakupotea. Hey, na hapo umenyamaza. Stingy man. Unafikiri mtu anaweza kuwa stingy kwake awe kanisani ndio ako generous? Okay. Another thing we note from these guys, wacha nitaje. Kingine tunaona slothfulness. Slothfulness. Okay. Slothfulness. Ai, ya stingy nilikuwa na ingine sijui. Okay. Okay. Ebu Proverbs 11:24. Proverbs 11 ya stinginess kabla niseme slothfulness. Stingy man. Proverbs 11:24 kuna kitu inasema inanishangaza sana. Hebu Methali 11:24. Yeah, alafu nirudi kwa okay. Inasema Lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea. One man gives freely, yet gains even more. Another withholds unduly, but comes to poverty. Oh, ati ũitangaga.
Ũrĩa ũitangaga
Iguai, ũitangaga. Weitangaga tigana na makara. No aire nyingĩ cia gũitanga meraga nĩ Mwathani ũhete njitange.
na akongererekaga makĩria,
Kũrĩa ũitangaga, unajua kuitanga ni kufanya nini? Eh? You do it carelessly. Yani you don't care. Eh? Si unaona? Unaona? Gũitanga nĩ gwĩka atĩa? Hatirĩ mũbango. Hapo hakuna mpango. Eh? Ni kama tu kutupa tupa hivi. Eh? Eh? Kũrĩa ũitangaga. Wewe no mũndũ anjia gũitanga. Na nĩngũkwĩra gĩtũmi. Kũrĩa ũitangaga na kongerereka makĩria.
na akongererekaga makĩria.
Eh?
Na kũrĩ ũthunaga gũkĩra kwagĩra, no no gũthĩna athĩnaga.
Principle. Na nyinyi ndio mnasemaga it's more blessed to give than to receive. So vile unamwaga sana, si unatoa, ndivyo Mungu naye. Maandĩko maiga thĩinĩ wa Thimo, guoko kũrĩa gũkumba gũkumbatũraga na mkono nao fungua. Tajua mundu, wewe ni wa tabia gani? Mtu, wewe ni wa tabia gani? Wewe ni wa kutawanya ama wewe ni wa kuzuia? Did you know? And I tell people, and mnielewage tu. Mimi naambia watu, you can never preach what you don't know. And you don't have authority over the same. Unahubiri kile ambacho unafanya kwa mai. Mimi sina shida na kutawanya. Iende tu. Naye inakujaga sijui inatoka wapi. Kuna mambo nafanyaga mpaka na shida inatoka wapi. Kwa sababu ukitawanya Mungu anaona. Na yeye ndiye anasema ukitoa it's more blessed to give than to receive. So unavyotapanya, Mungu naye kuna njia anatengeneza ya kurudisha hiyo. Na anafanya kwa njia nyingine huwezi elewa. Ona ũthĩni ũmwe andũ nĩo meigĩrĩire nĩ ũndũ wa gũthuna. Nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? And the principle, hata nikisimama hapa nikuombee, nikupake mafuta utajirike, ũgũtũra wĩ mũthĩni. Because principle ya Mungu si kuhubiriwa. Principle ya Mungu ni kutawanya, kutapanya. Eh? Ai menyerera na maandĩko mangĩ moigaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa oru nĩ mahayaga magĩciria nĩ ũguni wao, no kumbe mahayagĩra andũ arĩa athingu, andũ arĩa kĩ? Shida hao wanaume wanne watatu, mmoja alikuwa na shida hiyo, akaona kana kwamba anafaidi mwanawake, na ndio alisema mimi siwezi fanyia mwanaume kazi, nitafunika hii, akija alichonipea nitarudi. The worst part of it, hata sio yote, alinyang'anywa. Sikia mpaka anafanya nini? Hata afadhali angekuwa basi, maana ya kile Ngai akuhete wega ndagũtunya. Na atunyaga andũ akahe arĩa mena. Na ndio singine mtu anashinda kwa kwani huwa anafanya muujiza gani? Yeye mambo yake inafaulu, akifanya inasonga. Na mimi najaribu na kwama kwama. Chunga isiwe ni yako ilinyang'anywa akapewa. Maana yule aliyekuwa na 10 si ndiye alipewa hiyo moja. Mambo ingine si maombi hapa na kufunga. Hiyo it doesn't apply. Hadi mahoya na kuhinga no ira tũkũruta. Kanuni ya Biblia ni hiyo. Scatter. Itanga. Ona kwa ndaugite hurunjanga maĩ-inĩ. Na thutha wa matukũ scatter. Rusha mkate wako kwa maji na baada ya siku nyingi. It's just an opportunity God has given us today. I'm telling you friends. Otherwise, amejizuia kiasi hicho ili Baba Dan upate nafasi. Mimi nipate nafasi. Baba Hana. Na Mungu haangalii mashindano yetu, anaangalia uwezo wako. Mimi nikitoa 10, huyo ndio uwezo yangu. Wewe ukileta 1000 ndio uwezo.
Wako. Ukileta 50 ndio uwezo, na ndio niliwaambia hii. Msitoroke hapa. Hatujengi na watu wa mamilioni, tunajenga na uwezo wa kila mmoja. Wewe uliye na marigo, kata lete, si niliwaambia hiyo? Wewe uliye na kuku, leta. Mimi niliye na pesa, nilete. Wewe uliye na simiti, leta. Tunajenga kwa uwezo na uwezo utoshani. Na tusishindane, hakuna uzuri hapa, hakuna mashindano. Hakuna la. Lakini sikiana, hata hiyo moja umepewa utaifanyisha kazi. Maana honestly, tarora mundu murie, ureciria nduri kindu Ngai akuhete kunjurie hiyo. Unafikiri hakuna kitu Mungu amepewa? Kuna mtu anasema sina chochote. Hawezi kosa moja. Hawezi kosa. Hawezi kosa moja. Na mambo ingine unakuta baba hana hivi imeshindikana kwa sababu ulifanya ambacho Mungu ameamini, ameamuru. Na yeye nilisema amejilimit hata kwa neno lake. Kama amesema ukifanya hivi nitakufanya, atafanya. Na habadiliki. Habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye unajua nataka kumaliza sasa nikae chini. Maana mahubiri mengi leo nitaka kuhubiri kidogo. Shida ya watu hawa nikae chini ilikuwa ingine ilikuwa slothfulness. Huyu mtu alipewa moja, hata uliona slothfulness. Ni ile nini? Slothfulness ni nini? Slothfulness. Na ilisoma tu hiyo madhara tuliandika. Hiyo madhara tulisoma na nyinyi. Huyu ni mwanaume anasemanga na karakta yake moja. He was slothful. Verse 26. His master replied, you wicked, lazy servant. Look at that. You wicked, lazy slothfulness ni uzembe, ni ogota. Lazy, lazy servant. Verse 26 inaitwa wicked, lazy. Look at your Bible. Wicked. I'm back to Matthew 25, 26. Wicked, lazy. Unasikia vile anaweka majina mengi? Na bado anaitwa servant. Wicked. Nani anaona nataka hiyo Kiswahili? Wicked. Oh. His master replied, you wicked lazy servant. Bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Ndio neno ulegevu. Kuna watu ni walegevu sana. Sana. Sana ulegevu. Kwanza ikifika mambo ya Mungu. Ina watu wengi hiyo watafanya. Hata nisipofanya sina watu. Hata nisipofanya, pastor atafanya, mzee atafanya, baba Lewi yako. Ni mtu mlegevu. Na hii ndio huyu jamaa alijua mimi sitajibidisha na hii moja ndigwikira kĩo nĩ ũmwe ndaheo ndutire mũndũ ũgethaga kũrĩa atahandĩte niĩ ndathiĩ kũmiumbĩka akaenda sini uzee, sini ulegevu ulimsukuma, maana hakutaka kufanya bidii kwa kitu cha wenyewe. Ulegevu. Jibidisha na mambo ya Mungu. Jibidishe, yeah? Put effort. Ĩkĩra kĩo maũndũ-inĩ mao. Na nĩkĩo ndĩmũchallengeaga. Kama kazi yako unaendaga mapema, kwa nini kanisa unachelewa? Maana hiyo ni ya Mungu, hakuna kuulizwa. Wewe kuwa tu mlegevu, hakuna shida. Mwenyewe atakuja. Si alienda atakuja. Hata huyu alienda, lakini alikuja. Ulegevu ni kitu. Si Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Proverbs 18 verse 9, the last scripture as I sit down. The rest tutaongea siku nyingine. Inasema Proverbs 18 verse 9 inasema neno nzuri sana. Na hata nimefunga vitabu zangu. Baba sasa mimi nimemaliza. Nasoma andiko la mwisho alafu niketi. Yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye mharibifu. Sikia hiyo. Yeye aliye mvivu katika kazi yake, kwanza hata si ya Mungu, yake. Si ya Mungu. Mungu asemi kwa kazi yangu. Mungu asemi yeye aliye mvivu kwa kazi yangu. Anasema yeye aliye mvivu kwa kazi yake. Wewe, hebu angalia hiyo. Hebu sikia hiyo. Ni ndugu yake aliye. One who is slack in his work, not in God's work, your work, is a brother to the one who destroys. Hey, hey.
Kwa hivyo wewe ndio unaharibuka kazi yako. Sasa si Mungu, si ndio nimesema? Aliye mvivu katika kazi yake, si kazi ya Mungu. Look at the Bible, it's not talking about God's work. Inaongea biashara yako. Kama wewe ni mlegevu kwa biashara yako, ikianguka hapana lete maombi mingi hapa. Pastor, ombea sisi. Ulegevu yako inafananishwa na ndugu anafanya nini? Hello. Wĩige iria arabu ũkĩrage thaa thita. Thaa thita rĩa mũthenya. Na wandĩkĩte milk on sale. Hehe. Ũgũrĩte rĩothe. Because uvivu yako ndio imeharibu nini? Hello friends. Ate gũkĩreka atĩa kinya nĩ andaraina atĩa? Ũrĩa nake ũrutaga wĩra na mũhũthia nĩ wa nyina na maciarĩtwo kuma nda ĩmwe na mwanangi. Ate mwanangi ũrĩkũ? In other words, he's saying you are as good as a destroyer. Ah! Okay, acha. Oh, najua. Sasa ananifix ati who is this destroyer? You want me to say the devil? Mimi sijasema, ni yeye amesema. Na kwa sababu ni yeye amesema, hebu shika mic.